Mwili ulikuwa tayari umeshakatika, kamba imeonyesha alama shingo yote hii na mpaka koromeo limekatika. Koromeo limekatika.
Yusufu Ramadhani Chuma ambaye ni babu wa mtoto Shabani Sadik mwenye umri wa miaka 14 aliyekuwa akiishi katika kata ya Kimandolu mkoani Arusha, aliyekuwa akisoma darasa la sita, ambaye anadaiwa kunyongwa kwenye nyumba ya jirani, amesema kuwa hajaridhika na majibu yaliyotolewa kuwa mtoto huyo alifariki dunia kwa kukosa hewa, huku ikidaiwa kwamba alijinyonga.
Kwa majina anaitwa Yusuf Ramadhan Chuma, nimetoka Dodoma, ni babu wa kijana aliyekufa. Asubuhi nimedamka kwanza, kabla ya asubuhi jana nilipofika nilitaka namba ya kituo cha polisi au kwa Central. Nikapewa namba ya msaidizi wa mkuu wa kituo. Nikampigia. Baada ya kujitambulisha pale mapokezi, tukaondoka tukaenda tukaelekezwa kwenda kwa masjala ambayo inahifadhi majalada. Tulipofika pale tukaambiwa mpelelezi wetu ni bwana mmoja askari anaitwa Shukuru. Tukapewa namba ya faili, tukaondoka tukaenda kwenye ofisi za upelelezi. Bahati nzuri tukamkuta yule bwana, ndipo tukaanza kujitambulisha. Tulikuwa tuko watu kama sita. Basi baada ya kujitambulisha tukaeleza concern yetu kwamba tunataka kujua nini kimetokea kwa huyu kijana na utaratibu ni nini unaoendelea mpaka sasa. Yule afisa alitueleza kwamba yeye hajalipitia faili, ndo tumsubiri apitie faili. Akalipitia lile faili na baadaye akatuuliza tu kwamba mnataka kuzika huu mwili leo? Tukamwambia ndio, tunataka kuuzika huu mwili leo, lakini endapo tutajiridhisha ni nini kimesababisha kifo cha huyu kijana. Basi baada ya pale akaendelea kuandika. Wakati anaandika tukamwambia tupe kwanza majibu ndio uendelee. Akadai kwamba yeye hawezi kutoa majibu, atakayetoa majibu ni daktari. Basi baada ya pale tukakubali kwamba sawa, daktari aende akatoe majibu. Kabla ya pale lakini tukakaa kikao kidogo cha kushauriana, hivi ni kweli hili mbona linakuwa jepesi namna hii? Kuna matukio limetokea, watu walikuwemo humu lakini wametolewa, wamebaki suspect moja ndio yuko ndani. Tukamwambia yule bwana, bwana usiendelee na kitu chochote, tunataka twende kwa mkuu wa wilaya tukajue hili. Kabla akatuambia haya nendeni. Kabla hatujatoka akatuita tena akatuambia mkuu wa upelelezi amesha kuja, twendeni wapandishe wapi juu. Ndio akatupandisha gorofani pale polisi, tukamkuta huyo bwana anaitwa Mahita. Tukajitambulisha. Baada ya kujitambulisha tukaanza kueleza, bwana, tukio letu unalielewa? Akasema ndio nalielewa, na mimi nililofika kwenye hilo tukio na nikafanya sijui nini kila kitu mpaka kumchukua huyo mwili na kwenda hospitali. Tukamwambia sawa, kuna watu mliwakamata walikuwa wapo wawili, lakini sasa hivi amebaki mtu mmoja ndani. Hiki kitu kinatutia mashaka sisi. Akatuambia mnatiliwa mashaka ni nini? Mimi niko kwenye kiti hiki kwa ajili ya kutenda haki, na mimi naumia kutokana na huyo mtoto, lakini siwezi kufanya kitu chochote. Kama hata mtu atakuja na pesa mimi sizingatii maana ya pesa. Katoka South Africa ni yeye mwenyewe. Nikamwambia sisi hayo hatuyajui, tunachotaka wewe umechukua taratibu gani kwa hao wengine waliotoka? Akasema siwezi kuwakamata wale watu, natumia maelezo ya dada yake ambaye anaitwa Sada kwamba alimkuta huyo binti ambaye yuko ndani ndio anauo mwili anauangalia na ndio aliyokuja kumuita. Basi tukamwambia hakuna shida, kama wewe umefikia hivyo na ndo kiongozi mkuu, acha tuende tukapate majibu ya daktari. Tukatoka pale tukaenda mahakamani, toka mahakamani tukaenda mochwari. Tukafika mochwari kwa ajili ya kuutambua mwili. Tukautambua mwili ndio wenyewe. Mwili ulikuwa tayari umeshakatika, kamba imeonyesha alama shingo yote hii na mpaka koromeo limekatika. Koromeo limekatika. Tukawa tunaulizana maswali kadhaa. Hiki kifo kimesababishwa na nini? Na wale watu wa pale mochwari. Daktari alikuwa bado hajaja, akasema daktari atasema. Tukarudi mezani baada ya kulipia hivyo vitu, tukamwambia sasa tuambie, wewe ndio daktari ulioambiwa kwamba utatupa majibu. Daktari anatuambia kwamba huyu amekufa kwa kukosa hewa. Tukamuuliza amekufa kwa kukosa hewa. Sasa amekufa kwa kukosa hewa, amefungiwa kwenye chumba akakosa hewa akafa, au amenyongwa au amejinyonga? Maana yake inaonekana kamba hii hapa. Akasema kwa sababu kama ni amenyongwa, eti kamba ingekuwa imeanzia nyuma ikaja ikaishia wapi? Huku mbele. Askari ndo ananieleza hivyo kabla yule daktari hajajibu.
Kama ni hii inaonekana amejinyonga. Daktari anasema amekosa hewa. Huyu tunamuuliza baadaye polisi huyu ambaye ni askari mpelelezi Shukuru anasema amejinyonga. Kwa kweli kitendo hiki kimetusikitisha sana. Ukiangalia utata upo mkubwa kwenye tukio hili. Hivyo haya ndiyo ambayo yaliyojiri mpaka sasa. Tumeamua kuchukua mwili kwa ajili ya kuhofia tu kwamba yule kijana astiriwe, lakini majonzi ni makubwa sana kwa sababu hatujapata tatizo rasmi ni nini au suspect mkuu ni nani aliyehusika na hiki kifo cha huyu. Mashaka yanakuwa yako pande zote. Sehemu alipouliwa kijana na wahusika ambao ni vyombo vya dola wanaoshughulikia hili jambo, tuna mashaka nao pia, kwa sababu ya taratibu zinazochukuliwa. Sisi sio kwamba ni wageni na matukio kama haya. Kwa kawaida tu mtu akiuawa kwenye mtaa, kwanza kuna ile hatua wanazozichukuaga za watu kwanza walio wa eneo husika kuhojiwa au kushikiliwa nguvuni ili waweze kutoa ukweli wa jambo halisi jinsi lilivyotokea. Lakini kwa hili linaonekana ni jambo jepesi sana, kana kwamba hajafa mtu.
Mnahisi kuna rushwa fulani?
Kwa mimi na umri wangu na matukio ambayo nimeshayashuhudia, hapa kutakuwa kuna rushwa. Nahisi mimi kama mtu mzima, nahisi kuna kitu, kwa sababu watu hawawezi kuwa na wanachukulia tu kama vile ni mnyama amekufa, alafu anakuambia utaratibu wa upelelezi unachukua muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa suspect kwa watu wote, wengine watakuja baada ya huyu. Lakini ukiangalia huyu aliyopo ndani ni kama amekaa kama chambo tu, hakuna anachofanyiwa. Angekuwa kuna kitu unasema kuna tocha ya kutaka kupata ukweli, haipo. Kwa hiyo maana kuna mazingira ya rushwa sisi tunayaona. Anavyodai kwamba huyo kijana alokuwa ni mhusika wa ile nyumba alikouliwa, kwamba yeye hakuwa anajua nini kinachoendelea. Hata wanapoulizwa kwamba niitie kaka yako, anaambia yule kijana na dada mtu aliyefiwa niitie, anasema kwamba yeye alikuwa amekaa anaangalia TV, azifu kwamba hasikii, lakini kumbe anasikia. Sasa yeye anajitetea kwa kusema kwamba yeye hakuwa anajua kitu chochote, na wakati eneo la nyumba hiyo ndo tukio limetokea. Wanavyoeleza mpaka kwenda kufika ni karibia masaa mawili.
Kijana hajui.
Yeye anasema hajui. Amekuja kushtuka baada ya geti linagongwa, ndo na yeye akawa anasikia makelele.
Na yule dada wa kazi ambaye ndo umesema kwamba hata kule polisi anasema na yeye alishangaa kwamba huo mwili imekuwaje uko chini na una kamba, ulivyosikia labda polisi au nini?
Polisi pale hawajaeleza kitu chochote. Wamebaki tu kuja kutuambia ni kwamba amejinyonga. Lakini aliyotakiwa kutueleza ni huyo bwana alokuwa anafoka aliyekuja kwamba aliyemchukua mpaka akaenda naye wapi? Hospitali. Na kuenda kuhifadhi mwili wapi? Hospitali. Ilivyo ni baada ya kuzika tutarudi tena kule ili waendelee kutupa majibu yao wanaodai kwamba upelelezi wao bado unafanyaje? Unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichoamua kama familia ni kuustiri mwili ili kwa imani yetu kijana asiendelee kuteseka wakati kunaonekana kabisa kuna kitu kinachozunguka. Ukweli unawezekana usipatikane leo ama kesho. Kwa hiyo ni sehemu ya watu kukata tamaa, inafikia wanatoa maamuzi, lakini kama kungekuwa na mwelekeo wa kuonyesha kwamba polisi wana ushirikiano wa dhati na wa haraka, tungekuwa bado labda tunasubiri mpaka saizi hatujazika. Hatuna maamuzi labda ya kuzika, lakini imetokea hiyo kutokana na kuonyesha kuna vitu vinatendeka vya kukatisha tamaa. Lakini bado watu watarudi kule kwa ajili ya kufuatilia nini kinachoendelea.
Poleni sana.
Asante.
Ikumbukwe kuwa jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia dada wa kazi ambaye awali inaelezwa kwamba alimuita mtoto huyo nyumbani anakoishi kwa lengo la kumpatia chakula.